Zaidi. Mtazamaji, hakuna mtu yoyote, hakuna anayependa kushare mapenzi. Viko vitu vingi tu tunaweza share, kama nyumba tutaishi watu wawili, viatu naweza nikakupa, nguo yangu waweza ukavaa, hata shamba naweza nikakugawia kidogo ukajenga nyumba yako pale, nikiona kwa mfano wewe hauna mahali pa kujenga, eh? Ama gari naweza kwambia usinyeshe ukienda kazini, ama kuna kibaridi saa hizi Nairobi, usipate mafua tu na kwa sababu hauna gari, chukua ile gari langu tembea nalo kazini leo, litie mafuta alafu utanirudishia jioni. Lakini mapenzi hakuna yule ambaye anataka kushare. Kwa hivyo hata usiseme kwamba mada hii tukisema kwamba wanawake hakuna, hata mwanamume. Kwanza wanaume ndo wabaya kabisa. Ajue tu kwamba wewe una mpenzi mwingine, ama pengine wewe ulikuwa na mahusiano na mwanamume mwingine, yani ndio hivyo atakuwa amekufa, yani na wao huwa wanakufa kabisa akijua. Lakini sasa inakuwa ni issue sana ikitokea ni mwanamke. Sisemi kwamba ni sawa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini mimi nasema kwamba hakuna mtu ambaye katika hii dunia anapenda kushare mapenzi, si mwanamke si mwanamume, na wanaume ndio wabaya zaidi. Tafadhali wanawake wanasamee, watalia alafu watasamee, mambo yatarudiana. Mwanamume ndiye akusamee mambo ni rahisi. Kwanza hujambo, Eid Mubarak.
Nashukuru Mungu anawe. Idi Mubarak.
Mama vipi?
Nashukuru alhamdulillah.
Aha.
Ehe.
Kesi ya mambo tumeisikia, akazima simu on Wednesday, akaamua siku ya Jumatano ndo atakuwa mteja.
Ati
Na pale nyuma alikuwa anasema oh, Eid nitawaangalia hata msiwe na wasiwasi. Tukasubiri hiyo you have received, tukasubiri mkono wa Eid hatukuona.
Nilitamani, roho ilitamani, lakini ningekwambia mahali nilikuwepo, hata wewe utanionea huruma.
Yeah. Yeah.
Nakwambia, unajua kisiwa cha Pete?
Ndio zile zile hadithi. Ukijua penye nilikuwa sasa kujitetea.
hakuna. Ha,
Eh?
Mvua ilinyesha kule, nakwambia kwamba true story hii.
ulikuwa wapi?
Mvua ilinyesha kufa kupona.
Ah,
Ikaenda paka na network.
Nakwambia singeweza hata kupiga simu wala kutuma lolote.
Wajaribu kutuma pesa mwenyewe haziendi.
Nikasema Mungu, naomba waelewe.
Ama simu ilisha moto.
Hapo sasa jamani.
Ilikwisha moto wapi? Ama yeye ndiye alibanwa akawa haoni nje wala haoni ndani.
Ate. Lakini asante.
Tumefurahi umerudi mambo, lakini
Mm.
Nashukuru kwa kusamehe. Nashukuru.
tunaona pia uko mzima tu, yani hakuna kitu ambacho